Shabiki wa Yanga Tina, kwanza mambo vipi?
Poa.
Shughuli sio yako hiyo wanasema.
Shughuli sio yangu, sema leo nilikuwa sina kazi ya kufanya. Nikasema ngoja nije kupoteza muda hapa kwa Mkapa.
Na mimi nikajua upo Kigoma huko, labda uko njiani sasa hivi.
Kwani Kigoma ni wapi? Kigoma si hapo tu. Mechi ilivyoisha nikageuza nimefika Dar jioni.
Na au ulikuwa au ulichungulia kwamba hii game lazima niwepo?
Na nimewahi. Hamna, sasa mimi nimependa wamecheza mpira mzuri, wamepambana timu zote mbili. Leo mambo makando makando yakuwa mengi. Yaani mwenyewe nimeenjoy ball. Ila wamecheza vizuri. Ila tunashukuru kwa sababu wamepoteza na wanatuendelea kutupa nafasi ya kukaa pale juu.
Kati ya mtu mmoja wapo ambao uliamini kwamba hawa ni mtu na dada yake na kufuatilia sana sehemu moja ni wewe. Leo umekubali sasa.
Ni kweli mtu na mjomba wake, na ndio maana hata waliposema sisi eti Azam ni kama mjumbe, nikamwambia hatuwezi kuamini kwamba yule ni mjumbe kwa sababu anaweza akapokea rushwa njiani alafu ujumbe usifike.
Ulikuwa humwamini.
Ila nimefurahi kwa sababu wamezalauliwa, kwa hiyo na wenyewe wamegoma kudharauliana. Nyuki katoa asali, nzi kanya, mambo ni hivi.
Kwa hiyo kijumbe sasa ametimiza, mlimtuma.
Kidogo kidogo. Kidogo amejitahidi, kidogo ameweka space nzuri. Tumefurahi sana, mchezo mzuri. Game ilikuwa tough kabisa.
Msimamo wa ligi gap unavyoliona sasa, Simba naye amesuluhu leo hii. Unazungumza nini kutazama msimamo wa NBC Premier League?
Mimi nadhani tuendelee kupambana ili kila mtu aendelee kushinda mechi zake. Alafu ndo tutajua mwisho wa mchezo nani anapaswa kuondoka na kombe, kwa sababu sisi tunacheza mpira kiwarali, hatutegemei magoli ya penalti wala marefali. Kwa hiyo mwisho wa siku
Leo penalti haijapatikana.
wamefosiwa, lakini naona ndo hivyo mambo yameenda ovyo kabisa. Sasa mimi nimependa mpira, amecheza mzuri, tukiacha unafiki. Mpira wa leo mimi nimeenjoy. Sielewagi mechi za Simba, lakini leo ni kidogo nimejitahidi kuuelewa.
Anakuambia kwamba unakwenda kukutana naye wewe sasa. Azam pia bado anakusubiri na ulikuwa kule hivi siku ile ulikuwa upo wewe nyumbani, sasa unaenda ugenini kwake. Anakuambia Simba amechukua alama 4, wewe ulishindwa kuchukua alama 1 na hizi zilizobaki uenda ukapoteza.
Sisi wote tunawataka kwa sababu kama Azam tuna kisasi naye sana ile mechi ya Uni alotufanyia pale kwao. Na Simba pia tunawahitaji. Yaani hizo mechi zote kwetu muhimu na tunahakikisha hatutaacha kitu.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Poa.